Mimi Rigathi gachagua ndio nilipatiwa Uhuru Kenyatta na Moi mwaka wa 2002. Hakuna kitu alijua. Nilimtoa kwa baa, alikuwa mlevi, nikamuuta, nikamsaidia, nikamfanya akakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Amerogwa na Raila, amenigeuka, amenihangaisha.
I hate nobody. Mimi sina shida na mtu. Yeah? Hata si unaona wananitusi kila siku? Umewahi kusikia mimi nikiwajibu? Mimi nasema Mungu atalipisha tu, hakuna shida. Wanatukana mpaka wanatutukana mamangu.
Salale, mambo yamezidi kuchemka na kuchemka zaidi. Hii ni baada ya aliyekuwa rais wa Kenya Uhuru Kenyatta kuweza kujibu ama kuweza kuongea mara ya kwanza kuhusu gachagua kuweza kubanduliwa ofisini. Ukikumbuka vizuri, wawili hawa walikuwa hawapatani sana sana kwenye siasa. Ukikumbuka vizuri, Rigathi gachagua alikuwa mdogo, alikuwa PA wa Uhuru Kenyatta wakati Uhuru Kenyatta alipokuwa yeye ndiye alikuwa mamlakani. Jambo la kusitikiza zaidi zaidi, maana ukikumbuka vizuri, Rais Uhuru Kenyatta ameweza kusema yeye kwa kuchangia, alipoulizwa kuhusu Rigathi gachagua kuweza kubanduliwa ofisini, yeye alisema hana neno wala hana neno la kusema, maana yeye hayuko ndani ya serikali. Ukikumbuka vizuri, Rigathi gachagua kesi yake ambayo imekuwa ikiendelea hivi majuzi, siku mbili zimeweza kupita ambapo aliweza kubanduliwa na Senate. Ukikumbuka ndiye atakuwa, iwapo ataweza kubanduliwa, yeye ndiye atakuwa wa kwanza kuweza kwenda nyumbani. Ukikumbuka vizuri, hakuna yeyote mdogo wa rais ashawahi enda nyumbani au kubanduliwa. Kumbuka vizuri, alibanduliwa wakisema ana ukabila zaidi, ambapo alienda kujitetea kwa the Senate, ambayo ilisemekana ilimbandua, akiweza kusema ye hana ukabila ila anatetea Wakenya ambao wanafinyiliwa kimaisha. Ikiwemo jana, cha kushangaza zaidi na zaidi, na William Ruto ambaye ndio president wa Kenya aliweza kumwapisha mdogo wake kama, samahani, niwie radhi. Rais Ruto aliweza kuapisha Kindiki kama mdogo wake, ambapo Wakenya wengi waliweza kutoa maoni tofauti tofauti, wengine wakiweza kukubali na wengine wakiweza kukataa kutokana na visababu vyao, wengine wakiweza kusema ni shughuli ambayo imeweza kufanywa haraka haraka, ambapo ukikumbuka tena vyema Rigathi gachagua aliyekuwa naibu wa rais, naye aliweza kufika mahakamani na kuweza kuomba mahakama iweze kusitisha kuapishwa kwa Kindiki, maana yeye aligonjeka na kuweza kukimbizwa hospitalini, ambapo the Senate iliweza kuamua imemtoa, ambapo alikuwa hayuko, alikuwa hospitalini, kwa maana akisema hiyo sina, hawakutumia katiba, ambapo anahisi kwamba ilikuwa na uchochezi ama ni njama ambayo alikuwa amepangiwa na kati ya wanasiasa kadhaa wa kadhaa. Ni wakati ambapo Kenya inapitia misukosuko, mipando na miteremko kwa siasa. Ukikumbuka nako Mount Kenya wamemtazama ama Murima wamemtazama sana Rigathi gachagua ambaye alionekana kubombea ama kuwa na wafuasi wengi upande wa Mount Kenya, ambapo inasemekana huyu Rigathi gachagua aliweza kurusha ama kugasia hizo pande na kuegemea sana upande ule, ambapo imemsababisha kuenda kuondolewa kwenye mamlaka yake, ambapo kesi iliahirisha kesi yake kuweza kusikizwa mpaka tarehe 24 mwezi huu, ambapo koti itaweza tena kumsikiza Rigathi gachagua. Tukiuliza, je, unaona akiweza kubaki kwenye kiti au je, yake yashaisha already, afunge virago aende nyumbani? Ni jambo ambalo Wakenya wengi wanajiuliza, ikiwemo ni 50-50, kesi ya inaweza msaidia ama kesi Inaweza mtoa nje akionekana Rais Ruto kuweza kufurahishwa na jambo hilo. Maana kesho yake baada ya masaa 6 waliweza kumwapisha mdogo wake, ndio Kindiki ambaye anatarajiwa leo kuweza kuapishwa, ingawa by saa 3 kunaonekana kukuwa na watu ama kukuwa na maafisa ambao ilisemekana ama uwanja ule alikuwa imesemekana ataweza kuapishwa, kuliwezekana kukuwa na watu ambapo labda ni kesi vile iliyoweza kuambulisha, maana ilikuwa imesemekana ataweza kuapishwa kama mdogo wa rais samani Kithure Kindiki na kuweza kumbadilisha Rigathi Gachagua, jambo ambalo linasitikiza zaidi na zaidi ukikumbuka Kenya ni wakati inapitia misuko na mipando pando ya siasa, wengi wakijiuliza, je, ataweza kukaa je ama ataweza kupoteza nafasi hii? Usisahau kusubscribe, like, comment hapa kwenye Chosenboyke kwa mengi na mengineo zaidi.